Msibani sio sehemu ya kuomboana. Umesikia? Ile siku mimi nilikuwa na upwiru, usilete mambo yako msibani.
Kumbe demu anaingia. Si msiba uingii.
Hata demu ni marehemu na wewe. Tofautisha kati ya ugumu na kususiwa msiba. Vitu viwili tofauti bwana. Mimi msiba huwa hauwezekani kwangu bwana.
Inawezekana. Sasa tunakapeleka wapi?
Binafsi siwezi.
Tunakapeleka wapi?
Isitoshe nyinyi mnanijua kabisa mimi nina allergy na misiba na tabia ya kuambukiza ambukizana tabia. Haya, marehemu akiniambukiza tabia ya kufa mimi sura yangu nitaiweka wapi?
Yaani mimi nilichokuja kugundua hapa tuna makubwa jinga.
Sisi wote hapa ni familia.
Yaani kaka zetu yapo kama mizigo. Kwa sababu hauwezi wewe ukakataa nyumba yako, wewe nyumba iliko choo kimeanza kunuka lini? Mimi ruti za kwenda pale kwako mara kibao. Hayo majini mara ngapi imekuja? Na wewe ile nyumba uliosema sio yako, sijui wewe huwezi kumpigia simu pale tukaleta msiba.
Ngoja tusizunguke na wewe sika ndugu kake.
Sisi siku mbili.
Ndio.
Msiba tupelekeni kwake basi.
Mimi bado mdogo, alafu mimi nyumba ninaokaa ile ya mpangaji. Mama yangu mwenye nyumba ana roho mbaya. Sikiliza mzee bwana. Sawa, kwenye kupanga na nyumba zako mwenyewe ni vitu viwili tofauti. Alafu mimi mdogo. Sina mke.
Msiba hauna udogo, msiba hauna kabudogo.
Msiba hamna udogo bwana.
Tulia.
Udogo gani unaongea bila adabu? Wewe unasakiza, unachezea majukumu yanaanza kukukwamisha.
Hapo dogo vipi tumlete kwako?
He, mimi tena? Mimi sina hata kitu, ndio kwanza nimetoka chuo. Mimi hiyo pesa natoa wapi?
Mbona chuo kuna hela za kukopa serikali?
Sisi tumekosa mikopo. Hali ngumu kweli kweli sasa hivi.
Ndio maana kwenye daftari umetuchangisha shilingi 50 hapa. Kweli wewe kutoa 50?
Sasa mimi sina kitu anko, mimi nitafanyaje?
Hela ya daladala ya zamani, nauli ya daladala ya zamani.
Mimi jamani siwezi. Yaani siwezi kabisa.
Wewe
Kule tumekosa paka mikopo sisi.
bwana mdogo, sikiliza, sisi tutaongea na lecture. Kuna maturubai ya chupa. Msiba unakaa.
Hapana.
Na wewe dada
Labda kwa dada hapa.
Mdogo wake wa mwisho marehemu.
Jamani, ndio kwanza nimeolewa.
Mume hakuna nafasi.
Upo, lakini siwezi kupeleka msiba ukweni na mume wangu ndio kwanza hataki wageni.
Hataki wageni?
Ndio.
Mpige simu tumseme.
Haitawezekana.
Hapa ina haja kusemana. Wewe mdogo, wewe huyu hapa dogo. Pale tunakaa na wangapi wawili, siku wangapi mmechangishana kachumba?
Mi boda boda kama mnavyojua sisi boda boda wadananda vishandu, sawa. Sasa kuhusu masuala msiba na mimi wapi na wapi?
Leo kajua kametoka, toa kamchango, toa kamchango.
Na huu msiba uhamie kwako.
Tukulete msiba kwako.
Sina mimi sehemu ya kumweka sasa marehemu, mimi namweka wapi mimi mwenye boda boda?
Utampeleka hata CCM, si unapaki boda boda CCM.
Kwanza sikiliza, tunazunguka tu. Hapa msiba uko kwako na wewe huu msiba uletwe hapa tu kwako.
Ndio.
Wewe
Kwa nani?
Ndio.
Kwa nani?
Kwako Mtanga.
Kwa nani?
Si kwako wewe.
Kwako.
Mimi nina kiwanja tu pale, akajaanza kujengwa wala nitakaa vipi pale? Hakuna hata shimo la choo.
Umeanza lini?
Mwe nini wewe huyo ana kajumba kabisa.
Kwani si nieleze jamani, ninatema? Nyumba Karibu.
Karibu karibu. Wewe toka toka hapo toka. Njoo kae huko, pishe mpeni. Karibu dada.
Jamani za hapa.
Salama salama, karibu.
Salama salama. Karibu ukae.
Asante, poleni.
Asante sana.
Poleni sana.
Asante.
Asante dada.
Asante sana.
Asante sana dada. Karibu sana.
Karibu ukae.
Karibu.
Jamani, kwanza poleni sana.
Asante.
Asante sana.
Karibu dada.
Asante, poleni sana, maana msiba umekuwa ghafla.
Asante. Ndio.
Yaani mpaka nimeshindwa hata kwenda nyumbani, imebidi nije kwanza huku moja kwa moja.
Marehemu alikuwa anapiga mizigo jamani. Karibu dada.
Karibu dada.
Karibu, jisikie huko nyumba, eti nyumbani, jisikie huko msibani.
Asante, poleni sana.
Asante sana. Sasa dada, unavyotiona hapa tuliokuwa tumekaa hapa, sisi wote ni familia marehemu, na hapa wote tipo kwenye majonzi, yani msiba huu umetukuna kweli kweli.
Ndio. Sawa sawa.
Hasa ujio wako na jinsi Mungu alivyoweka vifurushi vya mwezi mzima kwako, mimi nina hofu kidogo, lazima tizungumze kweli. Hapa ni msibani. Ujue kawaida ya Watanzania, mtu akiona msiba marehemu sehemu amefariki, wanatafuta ndo sehemu ya kutoboa.
Sawa sawa.
Labda tikueleze ukweli tu dada wangu, marehemu kafa hajaacha hata kucha miguuni kwake. Marehemu kaacha madeni anadaiwa mpaka roho yake tena. Marehemu kafa sijui ana watoto wangapi. Sasa usije hapo katibambikia au marehemu sijui kaacha mtoto kuna ulisi. Marehemu hajaacha ulisi. Kama marehemu kaacha watoto hao wakusingiziwa. Alichotiahidi tu, kama nikiacha mke mkiona anaeleweka Ruksa kulisiana kama ukoo unavyoturuhusu, ukoo wote unaturuhusu kulisiana. Kaibu wewe jitambulishe wewe nani, sisi tutakuelewa hapa.
Ni kweli.
Kaibu dada.
Karibu.
Mimi ni mfanyakazi mwenzake. Hatuwezi kusema wote tunakuja msibani kutoa pole, wengine watakuja siku ya mazishi.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi waniteue mimi nije kutoa pole. Kama nilivyosema, marehemu alikuwa mtu wa watu, kwa hiyo tulikuwa tunaishi naye vizuri sana.
Sasa.
Yes. Kwa hiyo pale ofisini wakajichanga changa, wakaona wanikabidhi kiasi kidogo tu cha fedha ili nije nikifikishe hapa. Kwa hiyo nimekabidhiwa shilingi milioni 60.
Wewe unajiuliza nini wewe?
Makazo angalia
Wewe
Nilisema mimi marehemu msiba Tanga nifanyike kwangu.
Mama.
Mama nani?
Ulimkataa hapa bwana.
Alimkataa nani?
Wewe ulimkataa ukasema choo kimejaa wewe.
Naomba acha unafiki kwenye msiba. Acha unafiki, acha unafiki.
Unafiki wa vipi Kama unafiki vipi?
Mama, mimi ni kaka mkubwa. Nilisema mimi Tanga lifanyike nyumbani kwangu, wote walikataa.
Wewe ulikataa wewe bwana.
Nani alikataa?
Wewe ulikataa, hajakataa kama msiba huu.
Mimi niliwaambia msiba kwangu, msiba ni kwangu.
Msiba.
Majini yameondoka Majini hapo.
Wewe ulikataa.
Mama, sikiliza kwanza. Msiba huu ni wa kwangu mimi na nikamwambia kabisa kwamba kile choo nimeshatapisha.
Wapi?
Na umeme nishafanya wiring, nimwapigie simu.
Wewe umesikia wewe mponi, wewe bango wewe. Kielewano umesikia? Wewe hauna sifa ya kukaa na msiba. Jamani ndugu zangu naomba mnielewe vizuri. Nani? Meneja. Tege zangu gambie. Mimi ni ndugu wake. Kopi yake kabisa, copyright. Tunafanana uso, mimi ndo pacha wake wa mfuko wa nje, mimi ni wa mfuko wa nje. Labda tikueleze ukweli. Msibani wanaangalia watu wa kubeba. Angalia, hakuna sura milioni 60 hapa. Hakuna sura milioni 60. Hakuna sura milioni 60. Mimi ndo marehemu aliniambia kama nikifariki, iwe ndugu wangu, wewe ndio utakuwa mlisi wangu. Umeelewa?
Wewe
Tuheshimu kauli za marehemu.
Mimi hapa, mimi ndo mwisho kabisa kaniambia nichukue msiba. Dada leo. Sijakoma mimi, nitakomaje kwa ndugu yangu?
Samahani,
Nisikilizeni.
samahani kwanza. Yaani mimi nilikuwa naomba tu nikabidhi mzigo na
Lete hapa.
Wapi wewe? Wewe kabidhi wapi?
Msiba
Wewe una sura ya kukaa na milioni 60 wewe.
Mimi ndo nasimamia kamsiba dada. Sikwambia mtu.
Wewe gari lako lifilisi. Milioni 60 unaenda kwa nao wewe. Acha ujinga wako bwana.
Mimi nashauri,
Mimi hapa jamani.
Nani?
Mimi hapa.
Wewe mwanafunzi hata buni umeshindwa kukaa nao, unaweza kukaa nao.
Uje jamani hela na mmoja kwangu mimi boda boda.
Wewe si
Kwa sababu mimi najuana na boda boda.
Nani? Nani akukabidhi msiba boda boda wewe? Mnakufa wakati wowote.
Kelele bwana. Dada mimi ndio.
Wewe usinikeleleshe. Wewe ndugu yako. Wewe ndugu yako.
Ndugu yangu yule. Wewe.
Hapa hakuna
Mimi ndo namuuguza, mimi ndo namuuguza.
Hebu samahani baba zangu kwanza. Mimi naombeni nifanye kitu kimoja ili kuepusha huu mzozo kwa sababu naona kama ushakuwa na hali ya sintofahamu hapa. Kwa hiyo mimi naomba nifanye kitu kimoja.
Sawa sawa.
Ili kuepusha huu mzozo na ugomvi usije ukatokea kwa sababu kama unavyojua mlivyosema nyie wote ni familia, ni ndugu.
Ndio. Wote ka familia ila mimi ndio mjomba.
Lakini mimi ndo nafanana na marehemu.
Mimi mjomba. Mjomba ni mama kwenye kafamilia wewe.
Lakini naona pesa bado sijakabidhi, nishaanza kugombana. Sasa babangu nikikabidhi si mtauana. Kwa mimi naomba nifanye kitu kimoja tu. Naomba nirudi na hizi pesa. Nisiende tena nyumbani, naenda nazo ofisini.
Wapi dada?
Mwenye kitambulisho cha NIDA atafika pale ofisini ili tumkabidhi hizi pesa.
Sawa.
Na cha pili, hicho kitambulisho cha NIDA kiwe na yale majina matatu ya mwisho yanayofanana na majina ya marehemu.
Cha kupiga kura.
Mimi hapa au cha kuzaliwa. Cheti cha kuzaliwa.
Kitambulisho cha
Mimi namba NIDA ninayo.
Kitambulisho cha NIDA.
Dada unaweza kwenda kule ukamwambia na mwingine kafa tena. Tuwe wawili. Dada, weka cheti cha kuzaliwa wengi hawana hapa. Mimi nakuja nacho nacho.
Dada, mimi tulipiga picha na marehemu katika pasipoti. Tuko hawa wawili katika cheti cha NIDA tulikuwa twende tukaongea.
Kwa nini uende naye? Kwa nini unang'ang'ania?
Sema mwenye kitambulisho cha NIDA atakuja ofisini.
Tunakuja. Tunakuja.
Mimi sinacho.
Kupigia kura.
Mimi nacho cha NIDA pia nacho.
Dada, dada, bambo, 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 naomba mchango hapa sasa. Mchango daftari umechukua. Naomba mchango daftari. Naomba mchango daftari.
Hii nauli.
Mimi niko timu moja na wewe. Kama tunagawana bukubuku tunakuona umetunza.
Mpango tukachukua kitambulisho cha NIDA mimi na wewe tupate zile hela haraka.
Picha anakaa na nusu na nusu na nusu
Ameondoka.
Wewe unacho cha nini unacho?
Ameondoka na kaela. Mimi nacho.
Uongo.
Nacho unaenda Gongo la Mboto napata pale.
Wewe kaa angalia kwa marehemu. Angalia bwana.
Angalia nani?
Hebu shika angalia marehemu.
Mimi naenda wapi bwana?
Wewe kaa jikoni piga piga picha wapi?
Na wai wapi?
Nida.
Nida.